Nani ambaye atakuwa noma? Dennis Nkane by the way ndio huyo ambaye anaingia right now kwenye uwanja kwenda kukiwasha. Unaona mbwembwe nyingi, anaingia pamoja na ndugu yake, anaingia pamoja na ona hapo mshikaji wake mwana kabisa kwa heshima combat na kisha na anatiatia mbwembwe kidogo hapo by the way, lakini ndo punch hiyo din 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 din. Niingie wapi jamani? Vipi nye? Semeni tunaingia wapi huyo?
Sasa ni kutokea kule kule Jangwani akiwa anaingia
Kama amelewa fulani hivyo, sio eh? Dunking Master wewe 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 Dennis Nkane.
Referee anaenda kuwakagua mabondia wote.
Refa anaenda kukamua kama unaona Kibwana Shomari na Dennis Nkane usiku wa ngumi jiwe vitasa, ndivyo vinarejea kwa siku ya leo. By the way, what gonna happen? Nyuma mwiko, nyuma mwiko.
Tumsikilize referee.
Yes, let's wait and see. Tuone referee ataenda kuambia nini. By the way, ni pambano la kusherehesha tu, sio pambano rasmi, kwa sababu wao pia sio mabondia, ni wachezaji wa mpira wa miguu. Referee ni Mohamed Mganza by the way. Je, tukaone ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Maelekezo kidogo, raundi kwanza ni raundi mbili nadhani. Pambano hili sio pambano refu kihivyo. Mheshimiwa Gerson Msigwa ndio huyo ambaye anakaribishwa hapo kwa ajili ya kwenda kuzungumza kidogo kabla ya pambano hilo. Na pia mgeni rasmi pia ndo anakaribishwa kuelekea kwenye pambano hili, pambano ambalo ni la kutia hamasa nadhani kwenye promotion ya kurejea kwa vitasa baada ya kipindi kirefu cha kutokuwepo kwa pambano hili. Kama nakumbuka, kulikuwa na kesi ambayo iliweza kuzunguka kwa kesi chake kutokana na kile ambacho watu walisema idea kuna namna kama ilichukuliwa sehemu fulani hivi. Sasa ni msemaji mkuu wa serikali, katibu mkuu Gerson Msigwa anasalimia wananchi.
Sijasikia wananchi.
Wananchi Wananchi wenyewe sasa, by the way, noma nyama.
Simba sio leo, toka zamani.
Sema tena wewe.
Nyama ana mpinzani. Haya, wananchi, hii Yanga unaifungaje? Yanga Afrika inafungwaje?
Jigidiyara kuchene karakwasi kuchena kibabage kulia karakwasi Nkane.
Kibwana, hongera sana, nakuja kweli. Kane, hongera sana jamani, hatuongei sana. Nimetumwa mambo matatu.
Koje tuone
La kwanza, tarehe 2 mwezi wa 8 CHAN kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania.
promotion ya CHAN ndo hiyo inaenda kufanyiwa hapo. By the way, unajua kumekuwa na ka ukimya fulani hivi kuelekea mashindano haya ya CHAN, so ni vizuri kwenda kufanya promotion maeneo kama haya kuhakikisha kuna rejesha ile morali na watu wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Watanzania tuoneshe ukubwa wetu na wakaribisha nyote uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa jamani, twende tukajae kama tulivyojaa hapa, tukaishangilie Taifa Stars.
Morali ya CHAN imekuwa ndogo kweli kweli.
Hili linakuja nyumbani, lazima kombe libaki nyumbani.
Nakumbuka tumezungumza na mmoja kati ya waandishi wa Uganda akasema pia hata huko Uganda pia kumekuwa na ukimya fulani vinoma, yani kama vile hakuna kitu ambacho kinaenda kutokea, lakini sisi Bongo Land Tanzania ndo watu ambao tunaenda kufanya uzinduzi wa mashindano ya CHAN 2024.
Jambo la pili, nawapongeza sana Azam Media kwa kurejesha vitasa. Tuwapigie makofi mengi sana Azam, tuliwamisi sana, wamerudi. Kwa hiyo naomba mfikishe salamu kwa mzee Bakhresa ambaye tunamshukuru sana kwa kujali michezo na serikali tutaendelea kushirikiana na Azam Media kuendeleza michezo.
Let's wait and see what's gonna happen. Unyama. Yes sir. What up?
Azam oye!
Oh yeah.
Azam Media safi!
Wawe.
Vitasa safi!
Namwona pia Masanja na yeye pia yupo.
La tatu na la mwisho, Mheshimiwa Rais anatoa knockout ya mama. Knockout ya mama ni zawadi ama motisha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mabondia wanaopigana kugombea mikanda. Na katika knockout ya mama, bondia wa Tanzania akishinda mkanda kwa point anapata shilingi milioni 5 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Noma kabisa, kitu kizuri kabisa hicho.
Akishinda kwa knockout anapata shilingi milioni 10.
Yes.
Sasa ndondi za leo hazikuwa na mkanda, lakini Mheshimiwa Rais amenituma kwenye main card, mshindi atapewa shilingi milioni 5.
Nzuri sana.
Mnaimbaje? Asante. Asante. Mheshimiwa Rais yuko tayari mkono, na leo nakabidhi shilingi milioni 5, sio mfuko mtupu, hizi hapa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Naomba nimkabidhi Meja Semonyo, utampatia mshindi atakayeshinda kwenye main card ya leo, sawa? Lakini naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kutoka Ofisi ya Rais, Uwekezaji, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo yuko hapa, mpigeni makofi mengi sana.
Tawala
Ni mwanamichezo mzuri na ameniambia wananchi wa jimbo la Ubungo, mkifanya mambo yenu kuna kitu kikubwa cha ndondi anakifanya, na sisi wizara tutamsaidia. Sawa sawa. Kitila Mkumbo oye!
Yeah.
Samia oye! Ndondi ziendelee.
Asante Semunyo, kidogo ana jambo.
Jamani, mambo vipi? Mmekubali? Nawashukuru sana washabiki wote kwa kuja, nawapenda sana, mmeniheshimisha. Nilikuwa nataka kuwapa shukurani kwamba mmenipa surprise, mmekuja kwa wingi, mmejaa, na hii yote imeendelea kutupa nguvu. Sawa jamani, kuna tuzo kidogo nitampa, nilikuwa nataka niwape wote, lakini kwa niaba yenu nitampa dada Rosemary Masawe kwa niaba yenu kwamba mnanisapoti sana, mnanipa ushirikiano. Nilikuwa nataka nipumzike, lakini watu wamenishika shati. Jamani, tunataka tena, si ndio? Baada ya hii tushushe kitu lini? Lini? Basi tukutane tarehe 26 mwezi wa 12, Boxing on Boxing Day, Mwanza.
Tiza kali sana, Boxing on Boxing Day Mwanza, bonge moja la promo, Boxing on Boxing Day Mwanza. Bwana, recap moja sana, ngoja tukaone. Tunagusa na tunachia, tunaenda kwao kwa Dennis Nkane pamoja na Kibwana Shomari. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's time for
Popote zilipo ngumi, yeye yupo, kama ilivyokuwa Robiwani katika kuhakikisha mabondia afya zao zinakaa sawa, yeye anawasapoti kwa kuwepo kila pahala ambapo ngumi zinakuwepo.
Media
Namuona machozi yanamlengalenga jamani. Makofi mengi kwa mama yetu Archuga kwa kutuzo hii safi sana.
Kaskazini atoke Kifuala, chuga hiyo, chuga hiyo.
Safi sana mama.
Good for the game.
Haya, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Woohoo.
Round
Kilichosubiriwa ndo hichi hapa. By the way, watu walikuwa wanataka kujua ni nani ambaye atakuja kumzibua mwenzake. Sasa ni time ya kwenda kuona Kibwana Shomari pamoja na Dennis Nkane, nani ambaye anaenda kuwa mnoma kwa kurusha makonde na kwenda kuhakikisha mtu ambaye
Timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya CHAN. Kibwana Shomari Dennis Nkane.
Wewe
Wewe kama hujui Kibwana, Kibwana anavuta nyeusi.
wewe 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 wewe.
Hii bwana sio exhibition fight. Hata wakina Mandonga wamepigana hivi na kaoneka. Hawa kuna mtu anaenda, kuna mtu anaenda chini, kuna mtu anaenda chini. Kibwana Nkane tayari Anawaambia muamini Mungu usiamini mizimu.
Hii Ngumi mvua. Ladies and gentlemen, ngumi mvua.
Ni kitu ambacho nakiona hapa.
You see.
Dennis Nkane anamwambia mimi nimekaa nimesali, nimeenda kumshukuru Mungu, wewe umeenda katika mambo yako.
Hayo kudadadeki. Noma sana leo. Ngoja tuone ngumi mvua.
Nkane anapeleka sinakubali.
Ngumi mvua. Wewe, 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 wewe.
Nkane anaweka tu, Kibwana naye anajibu, anaweka Nkane, Kibwana naye anajibu,
Mmoja kalamba sakafu.
Naye kajibu anahesabia shughuli sasa. Nkane anasema imekuwaje?
Mmoja kalamba sakafu.
Uko sawa? Hawa jamaa walikuwa na ugomvi wa nini? Na naambiwa alianzisha yote haya ni Kiwadinyo. Kiwadinyo ndo ameanzisha yote haya. Shughuli nzima Kibwana na Nkane, hii shughuli ni zaidi ya ngumi ya Mandonga na Kaoneka.
Oho. Ili pambano liishi kwa draw tu, watauana. Watauana. Pambano likiisha liishe sare tu, hakuna namna.
Intensity hali ya juu kabisa.
Ah, kudadadeki. Ngumi mvua.
Hawa wamepanda point.
Spidi ya fight imekuwa kubwa sana, mikono inatoka kabisa.
Wewe, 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 wewe. Kibwa, kiki, kiki, kiki.
Hapa ni toa kiduku na mfaume mfaume, kwa sababu mmoja ametoka Knuckles, mmoja ametoka kwa kocha kwa Mandoku.
Wewe, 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 wewe.
Ngumi zinapigwa kweli kweli. Ramaja anamwelekeza Nkane kwamba kunjua kama tulivyokuelekeza. Kibwana naye anaambia jamani, sikilizeni, kuna pre-season hapa, msije mkamalizia mambo yenu hapa.
Ukisikia Ukisikia mpururu mpalala, ndio hii mpururu mpalala, mpururu mpalala.
Maana ni zaidi ya makotakota. Twende twende tu. Bwana, hawa jamaa, hii shughuli taulo limetupwa upande wa Nkane.
Taulo limerushwa.
Ametupa Meja Semunyu mwenyewe. Sio kona ya Nkane wala sio kona ya Ramaja. Hawa walitakiwa wacheze exhibition fight, lakini nilikwambia ubaya wa exhibition, ukimuonja mwenzako ikakubali. Nilikuwa naongea na Choki hapa nikamwambia, unakumbuka kilichotokea kwa Wema na Wolper au kwa Mheshimiwa Ulaya na Halima Mdee?
Alorusha taulo nani? Alorusha taulo nani jamani? Alorusha taulo nani?
Nafikiri promota ameona
Ameona kwamba sasa
haokoi hali,
lakini ni ukweli hawa ni wachezaji ambao wanamichezo ambao career yao iko katika mpira wa miguu, na hii ilikuwa ni exhibition fight, haikuwa
na anakwenda kutoa ufafanuzi bila shaka Semunyu.
kuna hela ambayo ipo au nini?
Kuna pesa.
Ngoja tusikie matokeo, itakuwa
Kiki, kiki, kiki,
Pambano ulikuwa ni
ni draw.
kiki, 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 kiki.
mkali kweli kweli. Pambano, jaji namba 1 ametoa 8 na jaji namba 2 ametoa 8.
Wewe. Pambano la raundi tatu limeisha raundi ya kwanza.
Jaji namba 3 ametoa 8 na jaji namba ametoa 8.
What the hell?
Kwa hiyo matokeo ni draw.
Pambano limeishaje kwa draw hili?
Very nice, very nice. It is what it is. Kila mmoja anabishana
Tupewe tuzo.
Oya.
sakafu.
Ah, kudadadeki.
Kila baada ya kulabishana sakafu, maana yake ndio hicho ambacho kimejitokeza.
Wewe, wewe, wewe.
It was a nice fight for these two guys.
Ah.
Kama kila mmoja anataka kusema kwake, wanasubiri picha ya kwao, picha ya msingi kabisa kati yao wawili, lakini sasa unaweza ukatafuta explanation kwa nini taulo imerushwa.
Wewe, wewe, wewe. Kiki, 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 kiki.
Haijarushwa taulo kwamba Nkane kashindwa wala Kibwana kashindwa, imerushwa taulo kwamba hawa wachezaji sasa wanaenda pre-season.
Wewe, wewe.
Muda wowote sasa hivi wanachukuliwa hapa na kuondoka. Kwa hiyo muda wao wa ndege ushafika huo wa kwenda kwenye pre-season.
Kiki, taulo.
Sawa bwana Haidar, Sawa sawa.
Watu wakarusha taulo waone namna gani pale.
Hawawezi wakaendelea kupigana wakati muda tayari